Madam, samahani. Mimi sikujua kama ulikuwa umeshaingia darasani. Naomba unisamee.
Hivi wewe una akili kweli? Mimi nimeingia darasani, wenzako wananisalimia, wewe uko busy na mambo yako. Una akili timamu?
Ndio maana naomba unisamee, naomba madam. Sitorudia tena.
Tena usirudie tena, umenisikia?
Sawa.
Montres. Hivi Montres yuko wapi?
Mimi hapa.
Ni kipindi cha mwalimu nani?
Sasa hivi kipindi cha Saa Magesa
Ah, kipindi cha Samagesa eh? Okay, kama kipindi cha Samagesa hamna shida, mwache aje afundishe. Baada ya kipindi cha Samagesa
cha mwalimu mgeni.
mwalimu mgeni. Sasa kipindi cha mwalimu mgeni uje unifuate uniite, sawa? Kwa sababu mwalimu mgeni sina imani naye kama amepona. Bado ana ukichaa kichwani kwake. Atakuja kuachia makofi humu darasani. Kwa baada ya kipindi cha mwalimu Magesa uje unifuate mimi, sawa? Nadhani mmenielewa.
Eti mara sijui mwalimu mgeni sidhani kama amepona kweli uchizi. Yaani mimi Sasha mlonichagua kuwa montresi wa darasa, niache nikaenda kumwita mwalimu mgeni nikamwita Madam Vicky. Hivi inaniingia akilini kweli hiyo? Au nyinyi mnaonaje? Eti mwalimu mgeni sidhani kama amepona uchizi sawa sawa.
Madamu Asha.
He, mwalimu mgeni, ngoja niende darasani sasa hivi. Mwalimu, umekuja jamani, umepona?
Nimekuja mwanangu. Nimepona. Amini unachokiona.
Yaani siamini.
Hivi kwa nini hutaki kuamini kama nimepona? Ni kama unavyoona.
Yaani mkuu jana alisema kwamba utakuja, yaani nilifurahi kweli.
Ndugu zangu walivyomkimbilia Mungu kwa ajili yangu, Mungu akasema, huyu mtu ni mwema, kwa nini nisimrudishie akili zake? Na hatimaye kanirudishia akili zangu na nimerejea shuleni. Kuna furaha mwenyewe. Walimu wote wamekuja na mwalimu mkuu.
Yupo.
Twende basi.
Pole.
Mazingira yamebadilika.
Naona mmeshajipanga tayari kwa ajili ya majukumu ya siku. Hakuna haja ya kukaa kikao kwa sababu ratiba imetubana. Lakini napenda kwa kuwa nimewakuta hapa niwape taarifa inayoendelea. Mwalimu mgeni alikuwa afike jana, sikujua sababu, lakini leo amefika. Nashukuru Mungu leo tunaye hapa shuleni. Yupo tayari kabisa kwa ajili ya majukumu yake. Mwalimu mgeni, Mwalimu Tunsu, karibu sana.
Asante sana.
Karibu kwa ajili ya majukumu. Najua uko tayari kwa ajili ya kuchapa kazi. Niwaambie tu walimu, mwalimu mgeni amepona. Mpeni ushirikiano katika kazi na ile migogoro iliyokuwepo. Sitegemei kusikia tena migogoro. Sitaki kusikia vurugu, sitaki kusikia visa na migogoro mbalimbali. Sasa hivi tuwe na umoja, tuchape kazi. Kila mmoja asimamie nafasi yake katika kuchapa kazi. Nadhani haitajitokeza tena yaliyojitokeza kipindi cha nyuma. Mwalimu mgeni, una lolote ambalo unaweza ukalisema?
Ndio mwalimu mkuu, cha kuongea ninacho. Mimi ni washukuru walimu. Leo hii nimewakuta mu wazima. Nimepitia changamoto, Mungu amenisaidia, nimepona, leo hii nimerejea shuleni. Cha kuongea ni kwamba tushirikiane walimu wenzangu. Tushirikiane, tusiwe na migogoro ya hapa na pale. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Na imani Mungu atatusimamia, tutachapa kazi kweli kweli, watoto wetu watafaulu, na ndio lengo kuu la serikali kutuita mahali hapa. Tupendane. Nashukuru nimerudi shuleni, tushirikiane katika kazi. Ni hayo tu mkuu.
Good morning, students. Okay, how are you? Okay, get seated please. Okay, nilikuwa nimeagiza kwamba tuje na graph paper siku ya leo. Nasikitika kwa bahati mbaya sana hatutaweza kusoma siku ya leo. Kwa hiyo graph paper hizo tutazitumia katika kipindi kijacho. Kuna mambo yamenifika na habari iliyonifikia sasa inanifanya nisikae vizuri. Nimeandamwa na mawazo na hata sijui nifanye nini. Lakini naamini Mungu atanisaidia. Ukisikia mtu mzima analia, basi ujue kweli limemfika jambo. Basi na mimi unaweza kuniona hapa niko vizuri, sitoi machozi, lakini ndani moyoni ninalia. Kwa maana limenifika jambo. Lakini kwa namna ya uzoefu najua mazingira yatakaa sawa. Ninaomba sana tuendelee kushirikiana katika makundi yetu yale, tusome na tufanye bidii ya kukumbushana na kusaidiana ili kila mtu atoke hapa anaelewa baadhi ya vitu ambavyo tumesoma hapo awali. Niombe sana na kuwashukuru kwa namna ambavyo mnanipa ushirikiano. Asanteni.
Nyie tulieni, anakuja sasa hivi. Nimesikia kwa masikio yangu. Acheni ubishi, anakuja sasa hivi, anakuja.
Anakuja kweli?
Anakuja sasa hivi.
Basi aje, sisi tunamsubiri.
Oa jamani, muaminini, hata mimi nimesikia kwa masikio yangu mawili anakuja sasa hivi.
Wewe umemsikia nani?
Mwanangu anakuja, subiri, mwanangu anakuja, subiri.
So anakuja, sio kila siku mnasema anakuja alafu aje sasa.
Jamani nimesema subirini anakuja, nimesikia kwa masikio yangu mawili anakuja sasa hivi.
Wanafunzi, inaonekana dhahiri mlikuwa mmenimisi sana. Na mimi niwaambie kwamba nilikuwa nimewamisi pia sana. Nimechelewa kuingia darasani kidogo kwa sababu nilikuwa na kikao kidogo na mwalimu mkuu na walimu wenzangu. Unajua kuna baadhi ya walimu hawaamini kama mimi nimepona, nimekuwa mzima upya. Hawaamini kabisa hicho kitu. Na sidhani kama na nyie wote mnaamini kama mimi nimekuwa mzima. Nitahakikisha kama mnaamini hilo jambo, takapowauliza maswali na ninyi mniulize maswali. Sawa? Niwaulize kidogo. Nani anakumbuka mara ya kwanza pale mimi nilipopata uchizi ule ilikuwaje? Ehe.
Mwalimu, sisi tunakumbuka ulivyoingia darasani, ulianguka, watu wakaja kukuchukua wakakutoa nje.
Sawa, nimekusikia. Nadhani majibu yako ni ya darasa zima, si ndio? Sawa, nimekusikia. Nadhani majibu yako ni ya darasa zima, si ndio? Yaani amesimama badala yenu. Na vipi kuhusu hali ya masomo baada ya mimi kupata matatizo hayo? Masomo yangu yale mawili, kemia na hesabu, yaliendelea vipi? Yes, patronize.
Mwalimu, kiukweli tangia upate yale matatizo, somo la hesabu alikuwa anatufundisha Samagesa, aliendelea kutufundisha Samagesa. Lakini kwenye somo la kemia tangia wewe upate matatizo, hatujawahi kupata mwalimu mwingine yoyote wa kutufundisha. Lakini pia licha ya kutufundisha Samagesa somo la hisabati, lakini bado kwetu sisi hatukuwa na faraja, kwa sababu faraja yetu sisi ilikuwa kukuona wewe darasani na ule utaratibu wako kabla hujaanza kufundisha Unasikiliza vipaji vya wanafunzi vilikuwa vinatujengea tension kubwa sana ya sisi kukuelewa wewe kuliko walivyokuwa wanafanya Magesa, anaingia kwa ukali, anaingia yani kwa fujo, tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo yani ilitutesa sana ile hali. Lakini tunashukuru Mungu leo hii umerudi tena darasani. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tumefurahi sana, tumefurahi sana yani.
Ah, okay. Basi hilo halina shaka kwa sababu Mungu tayari kashaleta uponyaji na najielewa na nimewaona wanafunzi wangu, msijali. Somo la kemia tutasoma hadi Jumamosi kwa niaba ya kulipiza zile siku ambazo sipo, na mtafanya mtihani wenu, mtafaulu vizuri, Mungu atawasaidia. Sawa wanangu? Okay. Feti, hebu simama. Kwa kumbukumbu zangu nakumbuka tumbo lako lilikuwa kama grafu ya parabola hivi, grafu ya parabola. Lakini sasa hivi upo straight line. Kuna lolote liliendelea hapo?
Mwalimu, sasa hivi nina mtoto.
Ulijifungua? Wow. Kweli Mungu anamsaidia kila mmoja kwenye ulimwengu kwa nafasi yake. Ulijifungua salama, leo tuko wote darasani, si ndio? Na mimi nimepata matatizo, lakini leo hii tupo wote darasani, si ndio? Basi tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mtoto ana umri gani?
Ana miezi 4.
Basi nadhani kwa mazungumzo hayo kidogo na wanafunzi wangu mmeamini nimekuwa mzima, si ndio? Msiwe na wasiwasi, mimi ni mzima kabisa. Kama kawaida, leo tutasolve tu maswali ya kemia kwenye zile topic tulizosoma. Nimeangalia daftari langu na naloandaga notes nyumbani. Tulisoma hardness of water, tukasoma extraction of metal. Kama kawaida jamani, tunaanza kusikiliza vipaji. Kwa sababu nimewamisi sana, nitarudia vile vipaji nilivyovisikiliza mwanzoni. Tuvisikilize haraka haraka ndipo tusome, sawa? Yule aliyecheka yuko wapi? Ya, huyo hapo. Yule aliyelia? Yule pale. Kuna yule anachekesha, yani anacheka stand up comedy.
Mimi hapa mwalimu.
Wewe ndio ulisema unachekesha Kichina.
Ndio hadi Kitailandia.
Basi haina shida. Wewe tena tutaanza na wewe. Utuchekeshe Kichina. Alafu yule anaimba hip hop. Na wewe tutakusikiliza. Patronize. Patronize na wewe utaimba. Tuandalie nyimbo nzuri. Najua umeimba nyimbo nzuri kwa ajili ya mwalimu wako, si ndio? Haya, sawa, tutakusikiliza. Tunaanza na huyo hapa. Tuchekeshe Kichina kwanza.
真穷，真穷把人进来，张国没讲讲讲把讲讲讲，三个就买就买就买就买就买。经过新疆人中啊，经过面就没有运动，一个地战功夫，在注意。
Ndio salamu eh? Okay. Mpigeni makofi jamani, anajua. Nimefurahi, una kipaji. Haya. Lakini Patronize, unajua nimemisi sana unavyoimba. Natamani sasa sikiliza wale wengine niliowataja, naombeni asimame Patronize. Baada ya Patronize ndio tutaingia kusikiliza na nyie ili tusome. Patronize simama bana, nimekumisi sana mwanangu.